Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni siku nyingine, leo ni siku ambayo tumepata airtime ya kuweza kukutana tena kupitia YouTube channel yako ya HBTV, lakini pia HB_Hasbillion page yetu mama zaidi ambayo tumekuwa tukiitumia Instagram. Of course, leo ni moja kati ya siku ambazo Hasbillion mimi ni nani nipite bila kukuletea kila ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Diva the Boss, moja kati ya warembo kutokea Clouds, moja kati ya warembo ambao wamekuwa na ugomvi wa hapa na pale, na moja kati ya wasanii nguri zaidi nchini Tanzania. Namzungumzia the big boss wa Wasafi, the big boss wa WCB, the big boss of himself, moja kati ya waimbaji nguri wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, ambaye ni mwimbaji wa mziki ambao unafahamika na unaenda kwa jina la mziki wa Bongo Flava. Sasa unaambiwa Diva ametangaza ujio wa collabo mpya baina ya Harmonize pamoja na Rihanna, lakini yeye akiwa ndo mhusika namba moja ambaye amejipanga kuhakikisha kwamba hiyo collabo inafanikiwa. Na Diva ameyasema hayo yote kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo aliweza kuposti picha mbili. Picha ya kwanza ikiwa ni picha ya msanii Harmonize na picha ya pili ikiwa ni picha yake mwenyewe, ambazo zote kwa moja zilikuwa zinaashiria kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kufanyika at any time team. Of course Diva alisema hayo yote kwa kutumia akaunti yake mama zaidi hiyo ya Instagram, ambapo kwenye akaunti yake aliweza kuunganisha picha ya Harmonize, picha kitambo kidogo, lakini pia akaunganisha na picha nyingine ya Rihanna, nayo pia ilikuwa ni picha ya kitambo kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapa. Mara baada ya Diva the Boss Lady kuweza kuweka hii ama Diva the Boss kuweza kuweka hizi picha, aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: yaani hapa tukipata collabo Harmonize, jua tumemaliza na acha corona ipite tu. Chorus tu ya bedroom I say anaua. Alitukana kidogo na then akamtagi kwa jina ambalo amekuwa akilitumia ye mwenyewe Rihanna, yani bad girl real. Akawa amemtagi hivyo Rihanna, na imebidi kwanza niende nikahakiki, je, ni Rihanna ninayemfahamu mimi ama ni Rihanna ambaye yeye ameamua kumwandika? Of course ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi Rihanna, utajua kwamba ni yule yule Rihanna ambaye tunamfahamu, kwa sababu tayari nimeona akaunti ni kubwa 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 kuliko maelezo. Rihanna ana followers wapatao milioni 80.5 duniani kote, wakati yeye amefollow watu wapatao 1428 ambao wako kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania ambao na wao wameweza kumfollow. Kwa mfano yupo Harmonize mwenyewe pamoja na Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na watu wengine wakubwa zaidi kutokea nchini Tanzania ambao pia na wao wameweza kutake time na kuweza kumfollow kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Sasa unaambiwa aliweza kusema hivi Diva the Boss, hatushindwi maana si kwa lunch ile haijawahi kutokea wallahi. Big things must apply in 2020. The game has been elevated. Yo. Akawa amesema hashtag Konde Gang for everybody. Hashtag Konde Gang for everybody. Hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Diva the Boss alikuwa ameviandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, japo alipata upinzani kidogo na baadhi ya watu walikuja akampongeza. Kwa mfano Simon Machibi alikuja akisema it's over waiting for the implementation, akimwambia Diva, imepita hiyo, ngoja tuone tuangalie kama itatendeka. Diva aliona hii comment akaja akamwambia melala na ugulia tumbo kwa mbali. Oho. Anakwambia nimelala ninaugulia tumbo kwa mbali. Diva pole sana, sijajua nini shida, lakini Simon pia aliona hii comment akamwambia soon litapona, litapoa baby, Mambo mazuri yanakuja. Of course kuna watu wengine ambao walikuja hapa. Chengu_Diamond akaja akamwambia Diva, hii collab imetoka kwa Alikiba imehamia kwa Harmonize. Huu unafiki huu sijui utaisha lini. Sema kwa Mondi mtadeki bahari aisee, maana yule ni mnyama na nusu. Lakini pia alikuja mtu mwingine Dora, moja kati ya watu ambao amekuwa akishabikia pia na ni kundi moja na Diva the Boss, naye alikuja hapa akamwambia oh yes, na Diva akaja akasema yes baby. Official Alvenus ama Official Venus alikuja akasema alicheka sana na kisha akaondoka. Then Diva alikuja akasema we nawe, kisha akacheka kwa kumtag Naima akasema hajui hata sentence moja ya Kiingereza, hebu tupunguzie ushamba basi. Diva akawa amemalizia hapo na kisha mambo yakawa yamejitokeza. Cheki comment kutoka kwa Abraham. Yeye alisema views wenyewe watabu, nyimbo mbovu, album nzima, kopi ya kuimba, hajui nyimbo anatoa inafika wiki mbili kutimiza 1 million. Msanii kawa katukana. Then akasema nyimbo akitoa anadinda matusi ama anaandika mamistari kama mabarua ya kuomba kazi. This is WCB for the life. Lakini alikuja Diva akasema habari yako kaka, nauliza kuna aliyekuita hapa, kwa nini unateseka? Hivyo Alice Kela akasema hii ni saluti. Diva akasema balaa na nusu. Then Cocktwizy akasema tuko busy na mafundi wa mziki. Then Diva akasema kwa kweli jibu limenyooka, tuko busy na mafundi wa mziki, kwa kweli jibu limenyooka. Lakini kuna mtu ambaye alikuja hapa akasema kitu. Oh, naona yeye ametukana, sio vizuri kusoma. Lakini kuna hii comment nyingine ambayo inasema hivi: nimeota domo kaandasho alafu hakuna watu walioenda, na mimi nikiota ndoto uwa za ukweli, kwa sababu mimi huwaga nalazimishwa nalimganga hivi na sitaki, kwa hiyo naoneshwa vitu kupitia ndotoni. Nawaambia hivi domo kwisha habari yake, mtakuja itafuta hii comment yangu ipo siku. Na mara baada ya kuweza kuandika hivi, kuna baadhi ya watu wamekuja kamtukana. Nadhani hakuna haja kuzisoma hizi comment kwa sababu sio nzuri, lakini pia kimaadili hazitakiwi. Mlano alisema uchawa nao kazi kweli kweli. Huyu Rihanna si ulianza kumpa King Kiba, leo unampa tena Konde, sijui hapo mbele utampa Feruz. Akamemaliza hivyo. Lakini kuna mtu mwingine pia alikuja hapa akaachia comment yake kwa kile ambacho yeye alikuwa anakiamini, akasema kama Maua Sama Unafikiri Rihanna ni kama Maua Sama eh? Akawa amemaliza hivyo. Lakini pia Van Kiko akaja akasema kwani ile ya Kiba na huyo dem iliishia wapi? Tupe mrejesho bidada eh? Lakini pia Akiba akasema collabo ishabadilika, ishahamia kwa Harmonize badala ya Kiba. Kweli sio kazi. Kuna mtu mwingine pia alikuja akasema naona sasa hivi unajipya tena eh? Unateseka sana eh? Chizi karogwa tena, utakufa unahangaika. Da, maji yanakaribia kuzidi unga, ngoja tujikaze tu eh? Ya Kiba ilishia wapi jamani? Mi nimetuma tu popote upo kama du I say. Watu wamekuwa ni wengi sana. RIP Crowds, hivi tuko busy na Wasafi, chama la wana. Bwana anaenda kutenda miujiza eh? Hiti baada ya hit, hiti baada ya hit. Nimesoma hizi comment ndugu yangu mpaka naona haya mambo kumbe hayatagagi haraka eh? Yaani nimecheka, yaani unamtagi mtu ambaye hata hakujui. Bwana, mbona kama Harmonize anamfahamu Diva, aliweza kumtambulishia kawimbo wakati wa uzinduzi. Okay, sawa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuja hapa wakaendelea kutupa pia baadhi ya comment. Nikijaribu kusoma hizi comment zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba inanibidi tu mimi niendelee kukwambia kwamba Bwana Diva the Boss ametangaza collabo ya Harmonize featuring Rihanna. Anytime T soon, maybe, maybe, maybe inaweza ikaje. So nikwambie tu kwamba stay tuned kupitia kwenye page ya Diva the Boss Anytime T, tunaweza tukaipata pia collabo Ya Harmonize featuring Rihanna. Lakini Diva anaulizwa maswali, vipi yu wapi wetu King Ali Kiba featuring Rihanna? The big question was like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,